Ngedere. Ah, nyie. Lakini wewe si nilikwambia uondoke mapema.
Unawezaje kuondoka mapema? Hmm? Kwa utamu ulionipa ningewezaje unadhani?
We kaka, usirudie kuongea tena. Yaani ukiongea tena wallahi nakukata mguu na baki hapa. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Kwa hiyo mmeamua kuleta ngedere kwenye shamba la minazi, si ndio? Kwa hiyo Shishi, yaani umeamua kukiuka miiko ya uzandiki wa kitaswira. Umevusha mwanaume kwenye zingo la upigaji chapa wa unyago kabla ya jua la mchana kuchomoza. Hivi una akili kweli wewe? We binti, naomba unisikilize vizuri na unielewe. Huko ni kuchovya mwiko kwenye chungu chenye nyungu. Yaani mmenivuruga, yaani mmenimaliza. Hivi mnajua mmenimaliza? Mmevuruga mizani ya ufundi.
Shishi, wewe si nilikwambia lakini usilete mwanaume humu ndani. Kwani wewe sherehe hapo uzijui? Unaona sasa? Kungu kakuona. Unategemea atatufanya nini?
Hem, nipishege uko unajifanya mchungaji kumbe una lolo.
Aise, kweli leo tumekiwasha. Leo tumeamka na vibe kisawasawa. Sasa kwa tunafanyaje? Maana hapa ndo kwanza tumepiga round about. Tumalizie paka kanusa bomu. Tukitoka hapo raundi ya 5 tunapiga ngedere ya kumbatia waya umeme.
Unajua leo ulikuwa kama unanikomoa. Yaani mashine yako ilikuwa haina breki.
Hamna bwana, mama la mama. Sasa hiyo ndo siri ya ufundi wangu. Wewe mwenyewe unanielewa. Nikiingia uwanjani siwezi kurudisha mpira nyuma na wala siwezi kucheza rafu. Umelizika na show?
Oh, fundi, kila kona giza na nafsi na uzito. Umenichora kidonda, sasa naishi na kimya chako. Ni siri ngumu kumeza.
Pili, nimeamua kurudi kwako. Najua nimekukwaza. Kama kuna kosa lolote nimekuudhi, na kuomba kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu unisamehe sana.
Na kama kuna adhabu yoyote ambayo unaweza kunipa, nipo tayari kuipokea, ili mradi usinitupe mbali kiasi hichi. Nipe adhabu yoyote, lakini sio hivi. Usiniache kwenye giza la maumivu kiasi hichi.
Oh, unataka adhabu eh? Sawa basi. Adhabu yako nyingine na ya mwisho kwako ni hii. Sitaki unifuatilie tena maishani mwangu. Usije ukaniita wala kujaribu kunisogelea hata kidogo. Naomba uniache kwa amani na maisha yangu. Uhusiano wetu umezikwa rasmi.
Sasa wewe unakwenda wapi asubuhi hii? Sasa mimi unisemee tu mume wangu. Yaani tatizo lako wewe, kitu nikikwambia kidogo tu unapamuka. Laiti ungekuwa hata kama wewe, lazima utawisi kama ninavyohisi mimi.
Hebu niache. Sitaki kusikia maneno yako ya kitapeli. Yaani akili yako imejaa mafundo tu. Kwa nini unanidhania vibaya? Umenizalilisha sana vya kutosha, siwezi kukaa hapa kwako. Heshima yangu imeshuka.
Sasa mimi hapa mwanamke, afu wewe mume wangu. Lazima mimi nikuonee wewe wivu. Hata kama wewe unaniona mimi nakumbatiana na mwanaume mwingine, lazima utaona wivu. Kwa hiyo mimi nimekukosea, nisamehe, sitokushuku tena.
Wewe unajua fika kwamba mimi Pili ni shemeji yangu, lakini unanifikiria vibaya. Akili yako wewe ikoje? Nisikilize. Isijirudie tena hii. Sitaki.
Au mimi nimekuelewa. Kwani unavyofikiria mimi nitakuacha wewe uende? Yaani wewe ndo fundi wangu mimi. Siwezi mimi nikakuacha wewe uende kuwa fundi kwa mtu mwingine. Nani alifanya hivyo? Wewe ungeweza? Wewe hapa tunaongea tumemaliza basi iishe.
Sasa ole wako urudie tena kunizania zania. Naondoka nyumbani kwako. Sasa wewe unatumia madhaifu yangu kwa vile sina kitu, mimi nimechoka, nimepagawa, ndio sehemu ya kunipigia. Ukirudia trip hii ya mwisho, bora nkalanike mbele ya safari.
Karibu mume wangu, umependeza mno. Shemeji yako amekuja kutusalimia hapa. Huyu ni Duli. Mume wangu, huyu ni ndugu yangu wa damu, alikuwa anaishi huko mkoani.
Habari yako shemeji? Karibu sana, maana leo nilikuja hapa kuwasalimia.
Salamu na asante pia. Zendaya, Mbona haukuwahi kunihadisia kuhusu huyu shemeji yangu hapo nyuma?
Mungu wangu, maisha gani haya? Nazishika hela hizi lakini moyo wangu unavuja damu. Nafanya haya yote kwa sababu hatuna jinsi, umaskini ungetuua. Ila naumia sana. Inauma mno kusimama kwenye giza hili. Ila sina jinsi, inanibidi nikubaliane tu na hali hii.
Leo tutakuwa na somo la kuhusiana na mgomba. Mwali wangu Shishi, panda hapo juu kipenzi. Haya mwali wangu, hapo ulipokaa juu ya huo mgomba, jaribu kuwaza na kufikiria kwamba huyu ndo mwanaume wako wa ndoa, na sio mwanaume wako tu kakuoa, kakuweka ndani, halafu hapo kalala kitandani, na sio kalala tu, kalala chali, hana kusubiri. Inabidi umlalie mwanaume wako kwa juu na umkatikie taratibu kwa madoido. Unaijua miuno ya feni wewe? Yaani ile miuno ya feni nataka umuoneshe hapo. Unatakiwa mwali wangu uzungushe kiuno chako kama feni ya kimbunga ili aenjoy penzi lako. Sijui kama unanielewa? Shishi mwali wangu, nataka ukatike. Zungusha kiuno, achia nyonga mwali wangu, katika. Nataka nione nani anakatika kama anasokota kamba kati yenu nyewe wawili. Mshindi nataka apatikane. Sijui mnanielewa? Twende kazi mwali wangu. Ewa. Hey, shuka mamangu. Diana kipenzi changu, panda hapo juu. Mwali wangu, zungusha hicho kiuno chako zaidi ya mwenzio.
Nataka mshindi apatikane leo. Nataka goli la kwanza lile lipatikane kati yenu nyie wawili. Twende kazi mwali wangu. Asante mwali wangu. Ewa, hapo sasa, hilo ndo darasa langu la ufundi. Ukisikia kungwi ndo vitu mnavyovitaka mimi hivyo. Ehe, na hilo ndo darasa langu, darasa la kumpa raha mwanaume akae hapo hapo alipo na asitoke nje ya ndoa. Sijui kama mnanielewa. Niwaambieni kitu, shikilieni hapo hapo, msitoke nje ya mada wala msitoke nje ya vitendo. Sijui mnanielewa wali wangu. Kungwi mie jamani, watoto ninao na natamba nao.
Kwa hiyo wewe unavyodhani ulivyoniletea hizi habari zako za kipuuzi, za kijinga, mimi nitakuelewa au nitafurahi na kufaidika sana kwenye huu puuzi ambao wewe unauongea? Wewe unachokizungumza unahisi mimi nitakuelewa kweli wewe? Yaani binafsi haiwezi kuwa haki. Mimi kama mwanaume nimefanya maandalizi yote ya kiume ambayo yanapaswa kufanya kwa mwanaume, kwa mwanamke wake pindi akija anikute ngingingi. Vitu vimesimama. Vitu vimesimama mpaka kusimama mwisho, alafu mwisho wa siku unaletea habari za kijinga jinga. Wewe unataka mimi nikuelewe kwenye namna ambayo unavyoongea kati umefanya ujinga? Nitakuelewa vipi? Alafu unazungumza tu, mimi nikueleweje hapo? Nikueleweje wewe mpuuzi wewe? Mimi nimekula karanga, miksa karoti, miksa mazagazaga kibao ambayo yanasababisha vitu visimame, vikasimama kama vinasikia nyimbo ya taifa. Alafu mwisho wa siku unaleta upuuzi, unaniambia habari za kijinga jinga, alafu unataka mimi nikuelewe kipuuzi hivi? Yaani sio poa kabisa, umenifanyia ujinga, wenye ujinga ndani yake.
Sio hivyo bosi wangu. Unajua kuna mteja alitokea ghafla, akawa na dau kubwa. Hivyo nikaambia nikaona naye kwanza. Hata hivyo hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo mimi naona tungeelekea uwanjani tu na ukazipiga mechi zote unazotaka kupiga.
Sio kweli. Mimi najua fika wewe unanidanganya. Wewe unataka kunizuga nionekane kama ile mpuzi mpuzi, lakini unanidanganya.
Adae rafiki yangu, mbona unakuwa mnyonge na mwenye hofu kila wakati? Inakupasa ubadilike sasa, kwa sababu haya maisha tumeshayachagua, inapaswa tu tulizikane na hali tulionayo. Usiwe hivyo, sio muda wa kujilaumu sasa.
Kabisa yani, maisha siku zote ndio yanafanya tufanye mambo ambayo sio sawa kijamii. Ila kwa vile hatuna pesa na mifuko yetu imetoboka, inatubidi tufanye tu sisi tusife njaa. Alafu mbona mpata bahati sana, mlikosewa mapema sana. Chandema tumekuangukia shoga yangu.
Nimefanya kuelewa maneno yenu na ninashukuru kwa kuwa fariji wangu wakuu tangu nimeanza kazi hii. Tangu nimeanza kazi mpaka leo hii. Na ninashukuru kwa kuwa nanyi pembeni yangu mpaka mnanipa nguvu. Asanteni rafiki zangu.
Hivi Diana, kwa hiyo hapa ulikuwa unalala peke yako kabisa na ukavumilia upweke kabisa? Yaani kwenye hichi kipindi ulichokaa hapa haujakwama hata kidogo?
Ndiyo Shishi, kwa sababu kuna elimu kubwa na adhimu ambayo nimekuja kuifuata hapa, na ndiyo maana nakubaliana na sheria, taratibu na jambo gumu lolote ambalo nitapewa na Kungwi, ili ninapotoka hapa niwe nimeondoka mkamilifu na naondoka na ujuzi kamili.
Mimi mwenzio siwezi kabisa kulala bila mwanaume pembeni. Yaani nahisi nitapanda na wazimu. Yaani sasa hapa ninapokuambia namsubiria mtu wangu aje usiku wa manane anipe burudani. Sasa udugu, mimi nakuomba hii siri ibaki humu humu ndani, usimwambie kabisa Kungwi.
Aise, sijawahi kupata utamu wa kiungo hichi kama niloupata kwako usiku. Nilikuwa naomba nikuone sura yako hata kwa sekunde moja tu, hiyo itakuwa imenitosha mimi, ili nijilizishe kama duniani hakuna mwanamke mrembo na mtamu kama wewe.